TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.
Tatizo la usafirishaji ndani ya Ziwa Nyasa limepatiwa ufumbuzi baada ya meli tatu za abiria na mizigo zenye uwezo wa kubeba zaidi ya tani 2000 kukamilika. Mwishoni mwa wiki, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isaac Kamwelwe amefanya ziara katika bandari za Itungi na Kiwira zilizopo wilayani Kyela mkoani Mbeya.
Tayari tunatengeneza meli tatu, mbili za mizigo ni hizi zimekamilika kama tunavyoziona, hii hapa na hii hapa, na kila meli hii ina uwezo wa kubeba tani za mzigo 1000. Lakini kwa upande wa meli ambayo inaweza kubeba abiria na tani 200 ndio ambayo tumetoka kuiona pale Itungi Port, nayo mwezi wa 12 itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tutakuwa tumerahisisha usafirishaji wa wananchi pamoja na mizigo. Na ujue kwamba hili ziwa letu, Ziwa Nyasa, Ziwa Nyasa limezunguka nchi tatu. Tuna Tanzania, tuna Malawi pamoja na Mozambiki. Na haya maeneo yote yana mizigo ambayo tunaweza tukasafirisha kutumia ziwa na tukapunguza gharama za maisha kwa wananchi. Cement pale Mbeya wanatengeneza klinka. Klinka watu wa Malawi wanahitaji, na sasa hivi wameshatoa oda, wanahitaji tani 10,000 kila mwezi. Hizo tani kwa njia rahisi kabisa zinabebwa na hizi meli kupeleka hapo Malawi. Lakini pia Bakhresa anatengeneza Coca-Cola, anahitaji industrial sugar kutoka Malawi. Pia na yeye meli hizi zetu kwa njia rahisi kabisa, baada ya kupeleka hii mizigo ya klinka, wakati mwingine kubeba cement kutoka Mbeya, wakati meli zinarudi zitabeba industrial sugar kwa ajili ya viwanda vya Coca-Cola.
Lini mkakati endelevu baina ya Tanzania na Malawi kuhamasisha wafanyabiashara kutumia fursa hii ya usafiri ndani ya Ziwa Nyasa? Claudia Kitani, mkuu wa wilaya ya Kyela.
Mikakati ambayo tunaifanya kati ya nchi za jirani, kwa mfano Malawi. Tuna mawasiliano, tuna vikao ambavyo vimefanyika ambapo tunatengeneza mpango mkakati wa kufanya biashara kati yetu na sisi. Hivi karibuni kutakuwa na kongamano kubwa sana ambalo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla. Kongamano itafanyika Mbeya ikihusisha nchi za Malawi na Tanzania kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara zaidi ili waweze kutumia hizi fursa.
Ndani ya meli ya MV Njombe, mhandisi mkuu wa meli hiyo amezungumza na mtandao wa MbeyaYetuOnlineTV uwezo wa meli hiyo kwa usafirishaji ndani ya Ziwa Nyasa.
Sawa, mimi naitwa Heri Kapita Mwaruka, ni mhandisi mkuu wa MV Njombe. Hii meli ni mpya, yani ndio ina almost mwaka mmoja tu hivi sasa. Kwa hiyo tunatarajia kuwa tunafanya safari ziwani, na kwa jinsi ilivyotengenezwa, yani mkadirio umefanya kwamba hii ndio meli yenye kubeba sana kuliko meli zote. Yani ndio maana wenzetu Malawi ndio walikuwa na kubwa, ilikuwa ni tani 700 around. Sisi tunaweza kubeba tani 1000, kwa hiyo ya kwetu ni kubwa kidogo. Ingawa kwenye engineering wamejitahidi kwamba wameweka power plants, hizi engines. Engines zetu ni powerful, yani umepita kati ya power na economy. Ni kama kilowatt 500 na ukiweka engine yenye power kubwa zaidi utapata speed kubwa zaidi, lakini utakuwa unatumia mafuta mengi zaidi.
Labda uwepo wa meli hii katika Ziwa Nyasa imesaidia kwa kiwango gani kupunguza adha usafiri ndani ya ziwa katika mikoa inayozunguka Ziwa Nyasa?
Imesaidia kupunguza vurugu, kwa sababu labda nirudi nyuma kidogo. Hapo mwanzo ilikuwa njia rahisi ya kupeleka vitu kama Mbamba Bay au wapi, ilikuwa ni kuleta na trucks mpaka hapa na kupeleka kwa lori. Kwa hiyo wenzetu wa TRC Marine walipofeli, wale wafanya biashara walikuwa wanahangaika hangaika, wakaanza kupita barabara. Tunatarajia kwa uwepo wa meli hii watu wataanza kurudi tena na kutumia njia hii ambayo ni rahisi na ni cheap.
Captain Charles Nkumbi, nahodha wa meli ya MV Ruvuma, anaelezea changamoto za hali ya hewa kabla ya kuanza kwa safari.
Mi naitwa Captain Charles Mkumbi, ni nahodha wa MV Ruvuma. Kwa kawaida kabla hatujaanza safari huwa tunapata ripoti kutoka kwa mamlaka ya hali ya hewa. Kwa zile ripoti ndio huwa tunazitumia kabla ya kuanza safari. Either tufanye safari au tusifanye safari. Kwa sababu kitu kikubwa katika kufanya safari ni kufika na mzigo wa watu, na mzigo wa wateja ambao ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa kawaida huwa tunasomea Masuala ya hali ya hewa kwanza katika vyuo vyetu ambavyo ni vya maritime, vya DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Na pia tunapopewa zile taarifa za hali ya hewa, tuna uwezo mkubwa wa kuzichuja na kuziangalia kama hali ya hewa hii itanifaa kusafiri au vipi. Na kawaida dunia nzima kunakuwa na taratibu zake kabla hujasafiri au wakati unataka kusafiri.
Hali ya usafirishaji katika Ziwa Nyasa ikoje? Mkuu wa bandari ya Kyela Abed Galus anaeleza.
Hali ya usafirishaji kwa sasa ni nzuri, meli ziko nzima na zinafanya kazi vizuri, na kwa sasa tumeshafanya ziara mbalimbali kwenda nje ya nchi, Malawi pamoja na bandari mbalimbali za ndani. Ikiwa kwa wafanyabiashara bado sio mzuri sana, lakini tunaendelea kufanya marketing na kuelewesha wateja waweze kutumia fursa tuliyokuwa nayo kwa sasa. Tunawakaribisha sana kuja kutumia meli ambazo tulizokuwa nazo. Pia tunawaambia kwamba kutakuwa kuna meli mpya ya abiria ambayo pia itakuwa inabeba mizigo na abiria, itasaidia katika usafirishaji katika ziwa Nyasa. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni barabara ambayo inaenda bandarini ambayo Mheshimiwa Waziri ameahidi kwamba itatengenezwa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tunaifikiria ambayo ingeweza kutuathiri katika utendaji hasa katika ubebaji wa mizigo kwenda bandarini.
Shukrani za dhati zimwendee mpiga picha mkuu wa mtandao wa Mbeya Yetu Online TV Joseph Mwesango. Kutoka bandari za Itungi na Kiwira wilayani Kyela, Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV. Mbeya Yetu Online TV tunajivunia kuwa ni mtandao wa kwanza nchini kwa mikoa ya nyanda za juu kusini kupewa leseni na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tangaza nasi ili uwe wa kwanza kunufaika na mtandao huu. Usisahau kulike na kusubscribe upate habari moto moto za papo kwa hapo zilizochambuliwa kwa kina na za uhakika. Mbeya Yetu Online TV ni mtandao bora kwa habari za uhakika nchini. Karibu
Utangaze nasi.